Nyinyi ndio mtakuwa kwa serikali. Huyu Kasongo hata akipita wapi, hakuna mahali anatakikana. Pale Ol Kalou ndio kwangu nyumbani. Na niwape historia ya Ol Kalou. Ol Kalou bado ndio ilikuwa inaitwa Kipipiri. Mnajua wewe Wilson unajua Kipipiri? Ndio Ol Kalou today. Moi alimwaga pesa, akamwaga vitingi, akalete kila kitu kwa nini, na bado akaenda ng'o bila kiti. Hapo tu. Wakikuyu wa Nyandarua ndio Mau Mau ile kali. Hakuna kiti inaweza chukuliwa na mtu. Na mimi nataka kumuuliza Rais Ruto na IEBC. Hii kiti ya Ol Kalou ndio itamfanya awe rais wa Kenya ama aende nyumbani. Akichezea kiti hii ndio maisha ya Wakenya na IEBC ambao wako wanafanya uchaguzi hii, Wakenya hawatakuwa na haki ya kusema kuna IEBC ambayo inaweza kufanya uchaguzi ambao ni halali.
Rais wa sahi Ruto si ni Mkale, na alikuja Ang'ata, wazee wa nywele nyeupe wakamwambia, "Mheshimiwa, hapa tunateswa na Wakuria kutoka Tanzania, hapa tunateswa na Wakuria wengine kutoka sehemu nyingine ya Western huko, ni Nyanza huko. Tutafanya namna gani? Tunataka kuishi mashamba zetu." Kumbe tunaeleza fisi ya kwamba iko nyama iko hapa ndani. Akaenda kuketi chini, akaita wazee hapo, akapanga panga, akadanganya wazee ya kwamba hiyo nitamaliza. Hata wazee wengine hapa walikuwa. Akasema, "Hiyo ni kidogo sana, hiyo nitamaliza. Miezi 2 ijayo nitarudi hapa." Lakini yeye mwenye hiyo miezi 2, sio yeye ndiye alikuja, ni maaskari na marisasi. Na ni serikali ambayo sisi wenyewe tunachagua kwa mikono yetu, kwa kutumia kura zetu. Na ndio maana mimi nataka, kabla hata tuongee maneno mingi, lazima tufikirie kwanza. Hatuwezi kubadilisha serikali ama kuchagua viongozi ambao ni bora kwa kuongea tu. Mimi nimesikia maneno mingi hapa mnaongea, lakini bado hatujaona kama tutasaidika sisi wengine. Mahali mmefika watu wengine mmesonga. Mi nasikia mnataka empowerment. Sasa sisi tutafanyiwa empowerment saa ngapi na tunapangwa eti tuondolewe? Gani ya muhimu tusaidiwe kwanza, nyinyi wa empowerment ama tusaidiwe tuokolewe shamba? Sasa mimi nilikuwa nataka niombe, mmeongea kweli, mko na shida mingi, lakini hii yetu mi naona ni mbaya zaidi. Kwa sababu kuna notice nimeanza kutoka toka eti sijui kuna shamba parcel fulani, kuna order inafaa watu watolewe. Si tuokoe hiyo kwanza, watu wabaki ndio tufanye empowerment baadaye. Kwa hivyo mimi nataka niombe Mheshimiwa Rigathi Gachagua na timu yako yote, wakiwa kina nani, Senatorial Cheruiyot na kina Vincent, mketi chini, wewe Mheshimiwa Gachagua ukuje Ang'ata. Na ukikuja Ang'ata, mimi najua hakuna kitu itaharibika. Ukikanyaga tu Ang'ata hapo, uambiwe hiyo ndio shamba yenye sasa inataka ichukuliwe. Na wenye wanataka kuchukua ni fulani na fulani, ni Ruto na marafiki zake. Hiyo shamba haitaenda. Lakini ukikaa hapa Bomet, ufanye empowerment, si watu wanafanya ukarabati huko nyumbani? Sasa kuja huko, okoa huko, ndio urudi, ukishamaliza huko ukuje fuate lami, ukifanya empowerment mpaka hapa nyumbani. Ama mnaona aje? Kwa sababu ya muda, mmeongea mingi. Kamoche amwok komie, ane Kipsigis.
Acha nimalize hii maneno ya Ol Kalou. Pale Ol Kalou nimesema jana, ni mambo imeisha. Candidate wa DCP ako na over 90%. The only way Ruto anaweza shinda hiyo uchaguzi ni kuua watu ya Ol Kalou. Awaue, awapige risasi. There is no other way. Na tuko na wasiwasi kwa sababu aliua Gen Z. So He is capable. Ndio tuko na wasiwasi. Na tumemwambia usiue watu. Inspector General kwao ni hapa, ni jirani yangu hapa. Nimemwambia Inspector General, withdraw the killer police squads in Ol Kalou. Iko polisi wale walituumiza Witima Church ndio wako pale Ol Kalou, ndio wanaleta shida. Na ndio wanapangwa waue Wakikuyu pale. Nimevumilia William Ruto sana. Hata kama amekosea jamii yangu na ametuhangaisha, amefuta watoto wetu kazi, ametuumiza kiuchumi. Mimi mwenyewe ameniumiza na kunitumia wahuni. Nimekuwa a very responsible leader. Nimeuliza watu hapa wamkaribishe na wampatie heshima, hata kama hawamtaki. Achukue pesa yake, atoke aende. Hata tulikuwa pale kwa mazishi ya Ol Kalou, alitaka kumpigia kelele, nikamwambia msipigie kelele. Mimi nimevumilia sana. Na nimeambia hii jamii apewe heshima yake, tungojee uchaguzi mwaka ujao. Tung'ang'ane na yeye kwa debe aende nyumbani. Lakini mimi nasema akiua watu Ol Kalou kesho, akituma polisi waumize Wakikuyu kesho, mimi nitatoa agizo kwa hii jamii to boycott all his meetings in this region until the next general election. Na ajue juzi niliambia watu wote wasiende maandamano, wakae nyumbani, wakakaa nyumbani. Nikiambia hii watu ya mlima wawachane na pesa yake, mimi ndio niwaambie wachukue pesa yake. Mimi ndio nilitoa amri. Hapana, akiua watu kesho, akiumiza watu pale kesho kutumia polisi, siwezi kubali watu yangu kwenda mikutano yake tena, hata kama ako na pesa. Mambo ya hii kumwaga damu must come to an end in this country. It's too much. Shedding of blood, causing violence in this region is unacceptable. So William Ruto, I'm telling you, if tomorrow you shed blood, if you cause violence in Ol Kalou using the police, I'll have no choice but to give guidance and direction to the people of the Mount Kenya region forthwith to boycott all your meetings until we get you out of power through the ballot next year. Na hiyo nitafanya. Na nikisema itakuwa namna hiyo, na utaona, mtajua mimi ndio mwenye kusema. Awache watu wapige kura kesho. Na wewe kama ni kiongozi, si ujipime kesho. Ujue hii pesa yako kama iko na maana ama haina. Ujue hii vijana wanafuata kama wanakudanganya ama why don't you weigh yourself as a leader? Wacha watu wapige kura Ol Kalou ihesabiwe jioni. Then depending on the outcome, ujipange. You go back to the drawing board. But nimeambia huyu mzee wetu Maina Kamanda, because hao watu ya IEBC, the way they are behaving, tunaanza kuwa na wasiwasi ya kwamba wanaweza peleka nchi hii njia ya 2007, na sisi hatutaki. Jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu iliumizana. Baadaye through Uhuru Kenyatta and William Ruto tukatafuta amani na tumefurahia hiyo amani. Vile sisi tunapinga William Ruto, we IEBC ikiharibu hii uchaguzi kutakuwa na matata na shida, na mimi sitaki shida kati ya majamii. So mimi nataka kuomba kwa heshima wazee ya Wakipsigis na wajamii na wazee wa Kikuyu waanze kuwa na mazungumzo kutafuta amani na kukaa pamoja na kukubaliana kwa kauli moja. Hata William Ruto akifukuzwa next year, hatutakuwa na mapigano, na jamii ya Wakalenjin haitakubali kutoa vita kwa sababu William Ruto amepelekwa nyumbani. Ama mtatoa vita? Mtatoa juu yake ya nini? Hakuna kazi amefanyia nyinyi. Kwa hivyo asifikirie vile alifanya 2007 ya kwamba akifukuzwa he can mobilize the Kalenjins to fight other people. No. Tunataka wazee waanze kuzungumza because tunaona vile hii IEBC inaendesha. Hata report imetoka ya Kofi Annan Foundation inasema ya kwamba there is likelihood of violence 84% because of the way IEBC is handling matters, na vile Kipchumba Murkomen ameleta goons In the country iko hatari mbele. Kujikinga, tunataka wazee ya jamii zote mbili waanze kuongea, ndio tukubaliane ya kwamba hata kuwa na shida ya kisiasa, jamii zetu hawezi pigana. Tumekubaliana? Na sisi nataka tutafute urafiki, tukae pamoja. Mimi nimeshukuru sana, thank you very much. Nimeona mama amekuja ananifugia jicho ati chakula inakuwa baridi. Ndio amekuja hapa ananiweka pressure.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.